Tangu korona ichipuke, utapata mlinzi wa kibinafsi au bawabu akitekeleza majukumu yanayohusishwa na wahudumu wa afya, kama vile kuchukua vipimo vya joto na kuhimiza watu kuyeuza au kunawa mikono kabla ya kuingia au kuhudumiwa katika maeneo ya umma kama vile ofisi na mitaa. Hapana shaka hatari ya maambukizi inawakodolea macho kila uchao.
You'll find that when a customer comes, he doesn't want to wear a mask or he doesn't want to sanitize.
You are being told to take your guards and you pay 10,000, 4,000 shillings per guard. It is a very big expense. We are requesting the government to lower this and have it affordable and again accessible for everyone.
Hii ni changamoto kubwa kwao, hasa kutokana na kutokuwa na ufahamu wa kitaalamu kuhusiana na masuala ya afya.
Tumekuwa sucked into other professionals, sababu initially kazi yetu ilikuwa ni mambo ya kusupport government kwa mambo ya kusupplement government na mambo ya security ya national agencies. Sasa hizi tunaongea mambo sasa, bawabu amepewa thermogun, ndio huyo ako kwa gate Nakumatt, mahali watu wanaingia katika supermarket karibu watu 1,000 kwa siku, anapitia kwa askari pia mmoja apime mambo ya COVID, aangalie ile kitu amebeba, afanye screening na kazi zingine mingi.
Kulingana na viongozi katika sekta hii, korona imelaza shughuli zao za kushughulikia walinzi ipasavyo.
One of our clients maybe who decides that our people should go for checks. You find that it strains the employee because he has to pay about 8 or 9 or 10,000 shillings, which is a bit high for the staff.
Yamkini walikabidhiwa vipimo na vyeuzi, lakini hawakupewa hamasisho kikamilifu. Hivyo, wawekezaji wa sekta ya ulinzi wa kibinafsi wanaitaka serikali kuweka mpango mwafaka utakaotoa mafunzo maalum katika sekta hiyo ili kuhamasisha mabawabu kujikinga wakati wa kupokea au kuwapima wageni. Angurumapo simba, mcheza ni nani? Bila shaka ni walinzi. Wao ni mashujaa kwa kujitolea muhanga maradufu. Kwanza kwa kuhakikisha usalama wa wananchi kabla ya afya yao na familia zao. Fatma Bugu, NTV.